Support nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, huyo Ole Pasina atakuwa mtu mkubwa katika serikali ya Rigathi Gachagua. Hata tu ile imenichanganya kidogo, sijui nitafanya nini. Ni ile dada yake ameongea Kizungu hapo, hata nikafurahi. Lakini sasa itakuwa ngumu kupanga watu wawili kwa familia moja. Sasa sijui hiyo msichana yako wapi? Hiyo msichana very nice girl, ameongea hapa with a lot of poetry. I was very impressed by that young girl. Mimi niambie watu ya Kajiado, Riggy G atapanga hii Kajiado. We'll work together to develop Kajiado. Hii Kajiado imebaki nyuma. It cannot be that Kajiado is marginalized for 62 years. This must come to an end. Na nyinyi watu ya Kajiado ndio mtajiokoa. Munisaidie viti yote 25 ya MCA mupatie DCP. Viti yote 5 ya MPs, Kajiado West, Kajiado North, Kajiado East, South and Central mupatie DCP. Kiti ya senator mpatie DCP. Hawa mama alikuwa hapa, mchague moja mpatie kazi. Wengine wote tutawapanga. Na ndio mambo yetu itembee sawa sawa. Mimi nimeshangaa, nimeona William Ruto analia machozi nyumbani pale Bomet. Amekataliwa na Wakenya wote, amerudi nyumbani akiwa na aibu. Watu wanamsikiza pale, wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi? Si uende pahali wewe unashindanga. Kasongo amekwama, Mandera, Garissa, Wajir amekataliwa, Magharibi amekataliwa, Mlimani amekataliwa, Wajaluo wamemsoma, wamekataa mambo yake. Amekwama, amerudi nyumbani pale Bomet. Alikuwa analia pale kama mtoto mdogo, anaongea kinyumbani kikalea, analia, oh, sasa nitafanya nini? Oh, nyinyi mnasema tuta hamuandikishi kura, mimi sasa natembea nikilia. Hawa Kipsigis wanamwangalia, wanamwambia si urudi pale kwa Wajaluo, si urudi pale mlimani, unashindaka ukipea watu pesa. Sasa ndio umejua sisi tuko na maana. Hao Wakalenjin wanalia kama Wakenya wengine. SHA haifanyi kazi kwa Wakalenjin, barabara hakuna, stima hakuna. William Ruto abandoned his people, the Kalenjin, when he abandoned the rest of Kenya. I want to plead with the people of Kenya not to blame the Kalenjin community for the mistakes of William Ruto. William Ruto akuwe judged as a person na makosa yake isibebeshwe jamii ya Wakalenjin kwa sababu wameumia kama Wakenya wengine. Si ndio? Si iko namna hiyo? Pale Wakale wanalia, wanasema sisi tuandikishe kura ya kazi gani? Wewe hakuna kazi umefanya hapa, unakujaga hapa tu Jumapili, unarudi Kisumu. Tunakaa tunakuona Kiambu. Watu ya Kiambu wanasema hawataki wewe na unashindaga huko. Watu ya Kirinyaga wanasema hawataki wewe na unashindaga huko. Sasa ndio umerudi nyumbani. Saa ile umepata matatizo. Sasa wakasema watamuombea. Wakasema sisi hii mtoto wetu lazima tumuombee abadilike. Kwanza apunguze uongo. Wakale anasema hii mtu ametuaibisha. Tulimpatia kiti, tukashikana na majamii wengine, akawadhulumu, akawasaliti. Amepata shida huko pahali alichaguliwa. Ametuaibisha kama jamii. Amerudi hapa nyumbani amejaa machozi. Amekataliwa na Wakenya wote. Lakini Wakenya wanauliza, wewe William Ruto unalia nyumbani kwa Wakalenjin wakusaidie. Wakenya wanauliza, na hao watasaidiwa na nani? Wanasema SHA haifanyi kazi, watasaidiwa na nani? Wale uliua watoto ya Gen Z, wazazi wao wanauliza tutasaidiwa na nani? Wale watu hawapati pesa ya kwenda shule wanauliza tutasaidiwa na nani? Wewe unalia kwa Wakalenjin wakusaidie. Je, Wakenya wale umeumiza watasaidiwa na nani? Mimi nataka kuambia hawa Wakenya, msikufe roho. Next year mwezi wa 8 tariki 10, nyinyi wenyewe ndio mtajisaidia mkifukuza Kasongo. Hakuna mtu mwingine atasaidia nyinyi. Wakenya ndio mtajisaidia mkifukuza Kasongo. Nimeona huyu mzee anaitwa Atwoli. Mzee amepotea kabisa. Ati ni siku ya wafanyikazi.
Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia. Wamekatwa pesa ya housing, wamekatwa pesa ya NSSF, wamekuwa taxed 47%. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term, na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi. Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka na ataenda nyumbani. Kwa hivyo sisi tunashukuru ya kwamba Atwoli anaunga William Ruto mkono, kwa sababu Atwoli akikuunga yeye mkono lazima ufanye nini? Huyu alikuwa anasema oh, Rigathi ni mkabila. Sasa jana juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongelesha wa Kikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongelesha Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Masai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyu Wanga ama Oburu. Nasikia sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amepima ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangetaka leri, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno.